Familia ya striker nyota na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Ally Samatta ipo kwenye majonzi makubwa kufuatia kifo cha baba yao mpendwa Mzee Ally Samatta aliyefariki dunia jana Jumapili tarehe 6 Julai baada ya kuugua kwa muda mrefu. Akizungumza kwa majonzi, Rajabu Samatta, mtoto wa kwanza wa marehemu, alisema Mzee Samatta alikuwa akisumbuliwa kwa muda mrefu na maradhi ya presha pamoja na kisukari, hali ambayo ilizidi kudhoofisha afya yake kwenye siku za hivi karibuni. Nikimnukuu alisema, tumehangaika naye kwa madaktari kwa muda mrefu. Kuna wakati sukari ilikuwa inakaa sawa, lakini baadaye ilibadilika ghafla, alizungumza mtoto wa kwanza wa marehemu Mzee Ally Samatta. Mzee Samatta enzi za uhai wake alikuwa ni nyota mshambuliaji ambaye amewahi kuchezea klabu kadhaa na kuitumikia timu ya taifa akivaa jezi namba 10. Mzee Samatta alikuwa mashuhuri kwenye jamii yake, akiheshimika kwa malezi bora aliwapatia watoto wake na hasa Mbwana Samatta ambaye amekuwa nembo ya soka la Tanzania kitaifa na hata kimataifa. Marehemu Mzee Ally Samatta aliwahi kuelezea namna ambavyo alimlea mwanaye kwenye maadili, nidhamu na upendo wa kulitumikia taifa lake, nembo ambayo bado inaonekana kwenye mwenendo wa nyota huyo wa soka Afrika na hata nje ya bara la Afrika. Ama kwa hakika ni pengo kwa familia, lakini pia kwa taifa ambalo limeshuhudia baba huyo akiwa bega kwa bega kwenye mafanikio ya mwanaye uwanjani. Mungu ailaze roho ya marehemu Ally Samatta mahali pema huko mbinguni. Amina.